Alhamdulillah, hakuulizwa mtu sio Muislamu, wao kiongozi wao ni papa ni Waislamu. Ni kweli kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao kiongozi wao papa sio wote, mwingine madhehebu mengine, sio hivi. Lakini sisi kiongozi yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ulama wapo. Mungu anasema muulizeni watu wanajua kama nyinyi hujui. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sio katika ummati wangu mtu haheshimu ulama. Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, lana ulama wamerithi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasambaza mirathi ya Mtume. Lakini ulama ambaye anatumia katika dini kufundisha maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake wengine wanatoa kitu ajabu ajabu. Mmoja nimeona anasema mwezi Ramadhani sio mwezi utukufu. Nimeshangaa. Sisi zama tunaishi hii zamani, zama ya hatari sana. Kila mtu ambaye hana thamani, hana ilmu, ni ovyo kabisa, yeye muovu kabisa, lakini social media inamfikishia sauti yake mbali na yeye anaonekana yuko juu. Wala hawa wasikudanganya kabisa. Siku moja kumbukeni, watoa khutba, watu wanakojoa ndani wa social media. Kumbuka khutba hii. Nyingine social media wanakojoa tu. Kivipi? Imam Ibn Jauzi ametaja yuko wakati watu wanaenda wanafanya tawafu haj Makka, wakati wa haj. Unajua wakati wa haj Makka ni watu wamejaa kutoka mbali mbali duniani. Sio hivi? Jamaa moja hapa Maqam Ibrahim, ma Zamzam ilikuwa hapa. Watu wanamuona watu wamejaa, anaenda kukojoa ndani ya kisima wa Zamzam. Watu wamempiga mpaka amekuja askari kumzuia hoi mbele katika ile tawala wa Makka wakati ile. Kaambia, kwa nini wewe unafanya hivi? Unakojoa ndani ya maji Zamzam ndani ya nyumba ya Allah. Anasema mimi muumini, nisikize bana. Mimi mtu ni muhuni, watu hawanijui. Sasa nataka watu duniani hanijue mimi nani. Nitafute njia mimi kujulikana. Nimeona nini? Nikojolea hapa fi Zamzam Kaaba. Basi mimi si watu kutoka Yemen, kutoka Syria, kutoka Iraki, kutoka Afrika, si watu wengi wako duniani kule. Wanapeleka mtu fulani fulani amekojoa ndani ya Zamzam. Mimi nataka hivi tu. Sasa watu wengine wanakojoa kwa social media. Na kweli jina lao linafika mbali, lakini wewe wasikudanganye. Mtu anakuambia ni mwezi Ramadhani sio mwezi wa utukufu. Kutoa wapi kitu? Eti Mungu ametaja mwezi mwingine mtukufu sawa, lakini Ramadhani sio mtukufu, umejuaje? Hawa tutaka kumharibu dini ya watu. Sasa watu kama hao usisikilize. Nasaha wangu wa mwisho, Tabi'i niite Muhammad ibn Sirin anasema inna hadha alilm din, ilmu hii ni dini. Undhuru amman ta'khuduna dinakum, angalia dini yako utachukua kutoka nani. Sio kila mtu anamsikiliza tu. Mimi na akili anakuharibu akili yako tu. Usisikilize mtu ambaye hujui huyu ni alim, hujui huyu mtu ambaye ni uzuri, anakudanganya.